Na ukiangalia Ruto sahi hata hana raha. Ruto hana raha. Mwangalieni uso. Hana raha, amechanganyikiwa. Ruto amechanganyikiwa. Ni vile tu haezi sema. Kwa hivyo chama lazima ikutane haraka na waseme mwelekeo wetu ni huyu. Kama sisi wakituambia tuna support candidate wa Kibicho, ni sawa, tu support yeye. Kama watatuambia tu support Ruto, tu support Ruto. Kwa hivyo mimi ningependa kusema Kibicho ameangusha Uhuru Kenyatta, na kumekuwa na ma PS wengi sana ambayo wamekuwa pale, kumekuwa na ma PS wengi sana wamekuwa pale, most powerful, kumekuwa na kina Kimemia, kumekuwa na kina Mutea Iringo. Yeye aangalie sahi wako wapi. Aangalie sahi kina Mutea Iringo wako wapi. Aangalie sahi kina Sunkuli former minister wako wapi. Asifikirie yeye ndio the most powerful. Na hii mambo ya kunitisha, leo nimebadilisha gari 4. Ati ataniua. Aniue. Akiniua leo kutatokea kasaimo kengine mahali. Waliua Jacob Juma, Jacob Juma, kumetokea wengine sasa. Kina Simon ndio hao. Na wengine wanaendelea kutokea. Kwa hivyo mambo ifanywe kwa ile taratibu ambayo inatakikana. Mambo ya kuua watu ovyo ovyo, to silence them, wacha ikwishe, because we are in a democratic society. Unless sasa wanataka kuturudisha kwa ile miaka ya nyuma ambayo unaona wanapiga simu hapa kwa hoteli wanasema hoteli watafunga. Wanapiga simu wanasema hoteli watafunga. Huyo kijana, huyo Simon asifanye press conference. Mimi ni kiongozi, this is a private function, it is not a political function. Kwa hivyo huwezi sema Simon asifanye mkutano. Hauwezi sema Simon asiongee na watu wa media. Under Article 33 inasema media wanafaa wapatiwe information. They have a right to access information. 32 inapeana freedom of expression to anybody. Kwa hivyo mimi sina mengi, labda kuwe.